Zijue Skendo, Kishada TV na Robert Kasiza. Zijue Skendo na Kishada TV. Kishada TV, mwache mwana akue.
Hewani. Na mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Kishada Online TV, leo tuko na mzee
Ramadhani Athumani Karata,
Ramadhani Asmani Karata.
maarufu Karata.
Alimaarufu jina lake ni Mzee Karata.
Karata.
Alikuwa ni mwenyekiti wa soko huyu mzee, na nadhani mpaka sasa atakuwa ni mwenyekiti, ataeleza mwenyewe. Leo tuko moja kwa moja na kipindi chetu tunasema Zijue Skendo. Mzee, shikamoo.
Marhaba, kwema baba.
Kwema, habari za kazi?
Mzuri sana ndugu mtangazaji.
Ndio, pole na majukumu.
Asante sana baba.
Nashukuru kwa time yako mzee wangu.
Ndio.
Nataka twende moja kwa moja kwenye mada.
Kwenye mada. Ndio.
Labda ujieleze mwenyewe majina yako ni nani?
Mimi naitwa Ramadhani Athumani Karata, ni maarufu hapa mjini natumia Mzee Karata. Ndio.
Kwa sasa unajishughulisha na nini?
Na biashara ndogo ndogo kama mjasiriamali katika soko la Buzogwe Mpanda Katavi.
Okay. Kwa nini hapo nyuma kidogo ilikuwa Chadema?
Ndio, tena umefanya vizuri sana ndugu mtangazaji, kwa sababu kuuliza hilo swali kwamba hapo nyuma ulikuwa Chadema, nafurahi sana. Ni swali ambalo muda wote hata mimi nilitamani kwenda kwenye media kuzungumza mwaka mmoja wangu kutoka Chadema kwenda CCM. Hivi vyama ndugu mtangazaji, ni kwamba ni taasisi za watu. Kwa hiyo kama ni taasisi za watu, hawakubali mtu mwingine kupenyeza pale, kwa sababu wao wameshatengeneza mihimili yao au njia zao za kipato kupitia vyama vya siasa. Kwa hiyo mimi nilivyotamani kugombea udiwani, nikawa na sifa zote kugombea udiwani kata Kashaulili, Mpanda Katavi hapa mjini, lakini bado mizengo iliyofanyika pale haikunifurahisha.
Wewe usiende huko. Inabidi ukae huko.
Ilivyokuwa haikunifurahisha mizengwe, ikabidi mimi nijitoe tu katika chama cha Chadema, narudi CCM. Hivi na mwaka mzima niko ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nafurahi sana tena nashukuru sana kwa sababu huku nyuma nilikuwa Chama cha Mapinduzi, lakini baadaye nikaona nijiunge na kulingana na upepo ulivyokuwa ukienda nikajiunga na chama cha Chadema.
Ndio. Na sababu kubwa ilikuwa ni ipi ya kuhama
Sababu kubwa ni kunifanyia mizengo, baadhi ya viongozi wa mkoa na wilaya kunifanyia mizengo mimi nisigombee udiwani, wakati sifa zinanitosha kugombea udiwani
Na tupo na sisi.
ndani ya chama?
ndani ya chama.
Okay, kwa hiyo ni ukiritimba ndani ya chama kilikufanya
Ongea kibange bange nitauza sasa hivi.
Ndio nilifanya niondoke.
uondoke nani Chadema na kuja CCM.
Ndio.
Okay, lakini hamna kitu kingine labda kilisababisha, labda uliona mwelekeo wa mheshimiwa aliyokuwepo madarakani na nini?
Na kafeki. Mimi niko town hapa katikati Buzogwe danta.
Hapana, tusimzingizie Mheshimiwa Rais. Tunamuombe Magufuli Mwenye mengi mara pema peponi, tusimzingizie yeye.
Twende uone mama. Wewe tulia unikubali.
Ni jinsi gani siasa za upinzani zilikuwa zimechafuka.
Nilikuwa napenda tena kuuliza swali kwamba nani kwenye swala zima la uongozi wa mama, umezungumzia swala la Mheshimiwa Rais. Nilikuwa nataka kujua kwamba uongozi wa Mama Samia ni awamu ya 6 au ni awamu ya 5 inamaliziwa,
Swali zuri sana, uongozi wa Mama Samia, je, ni awamu ya 6 au ni awamu ya 5?
au ni awamu ya 5 inamaliziwa?
Kimsingi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, binafsi kwa muono wangu ni mtazamo, hii ni awamu ya 5, yaani anamalizia awamu ya 5.
Anamalizia awamu ya 5.
Ndio
Wewe unaangalia kamera maana huko moja kwa moja.
huyu mama asingepata ridhaa ya kugombea au ya kuwa rais. Ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara 37 nadhani bila kusahau ibara ndogo ya 5 ndio ilifanya huyu mama kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa anamalizia awamu ya 5. Kimsingi iko hivyo.
Kwa hiyo sasa tupo awamu ya 5.
Awamu ya 6 haijafika. Tupo awamu ya 5, awamu ya 6 haijafika bado.
Okay. Kwa hiyo kwamba inawezekana kwamba waliangalie hili jambo vizuri.
Ndio waliangalia vizuri, na ningedhani kwa wanasiasa wenzangu ule ni mtazamo tu kwamba huyu mama ni awamu ya 6, huyu mama sio awamu ya 6, huyu mama anamalizia awamu ya 5. Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzo kwamba ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara 37 ibara ndogo ya 5 ndio ilifanya awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan.
We mzee ulikuwa ni mwenyekiti wa soko au mpaka sasa ni mwenyekiti wa soko?
Wanauza jioni.
Mimi ni mjumbe wa mkutano mkuu taifa TCCIA.
Hapo wanauza.
Mjumbe wa mkutano mkuu taifa TC.
TCCIA, Tanzania Chamber of Commerce and Agriculture.
Hilo soko aloshika hilo. Mpaka 500,000.
Sasa na mwenyekiti wa soko ulikuwaje kuwaje?
Hilo lolima hilo.
Maana wewe ulikuwa mwenyekiti wa soko. Kwenye uchaguzi ulianguka au ilikuwaje mpaka saizi wewe sio mwenyekiti wa soko?
Swali lako ndugu mtangazaji zuri sana.
Ulimaliza muda wako?
Kushindwa isipokuwa ni mizengo ilifanyika baada ya kuona halmashauri mimi nimewakaba sana nikidai 20% ya mapato yanayotokana katika masoko haya, wao wakaona wafanye mizengo, na ndio maana uchaguzi huu wa sokoni ukawa kama uchaguzi wa diwani.
Hapa gari ngapi zinapofanya? Hii hiyo hali na hiyo pale pale.
Kitu ambacho sidhani kama kilifiti kwa tarehe ile, kwa sababu tumezoea uchaguzi wa sokoni ni wafanyabiashara wanamchagua kiongozi wanayemtaka, ima ni muuza nyanya, ima ni mshona viatu au ni fundi cherehani, wao ndio wanamhitaji. Lakini siku ile tarehe 4 ya mwaka ule ilikuwa kama vile uchaguzi wa diwani, kwa sababu mkurugenzi alifanya hujuma ya hali ya juu na hujuma ya wazi kwa hujumu, na thubutu kusema wahujumu wafanyabiashara wa Busogo. Alifanya kitu ambacho kimsingi sio demokrasia. Jina langu mimi nilipojaza fomu ile, jina langu alikurudi. Kwa nini? Kwa mfano ukiangalia ndugu mtangazaji, hatuna katiba sokoni sasa. Lakini nashangaa jina langu alikurudi. Kwa nini alikurudi? Haya, lakini ikiwa haitoshi, uchaguzi ule ukasimamiwa na askari polisi, kitu ambacho hakiwezekani askari polisi kusimamia uchaguzi wa sokoni. Ule uchaguzi ulio huru, uchaguzi wa kuchagua, yani katika watu 10 lazima yupo kiongozi.
Na kama kweli hilo swala lilifanyika kinyume na utaratibu, mbona hatukuona issue yoyote, ndio hatukuona watu wa sokoni kwamba waliwapinga ule uchaguzi jinsi ulivyoenda? Mbona hatukuona ile swala?
Ndugu mtangazaji, uchaguzi waliupinga. Uchaguzi waliupinga kwa kusema kwamba wao walitengeneza hasira kifuani. Hasira walitengenezaje? Hawakumpa ushirikiano kiongozi aliyopita kwa wakati ule. Kwa mfano, kuna watu zaidi ya 500 ndugu mtangazaji katika soko la Busogo. Wafanyabiashara zaidi ya 500 nakwambia leo tarehe ngapi? Tarehe 20. Kuna wafanyabiashara zaidi ya 500, lakini nakuhakikishia watu wanne waliopita katika tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka ule hawafiki hata kura 50. Watu wanne wachangie kura zote hazikufika 50.
Na mlikuwa mna sehemu yote ya kwenda kulalamika baada ya kuona hilo swala ni?
Aha. Mimi niliapili kwa mkuu wa mkoa moja kwa moja, nikata rufaa kwenda kwa mkuu wa mkoa, na barua ninayo kwenda kwa mkuu wa mkoa. Akiwa alikuwa Amos Makalla. Amos Makalla akasema barua yako nimeiona, nitaifanyia kazi. Uzuri wa bahati, riski ikawa sio ya kwake, ikabidi Mheshimiwa Rais amtengue. Ilikuwa siku ya Jumamosi, akamtengua tarehe 4 nadhani bila kusahau. Akamtengua mkuu wa mkoa, ikawa imeishia hivyo. Lakini nikasema navuta subira, navuta subira, mimi ni Mtanzania na mfanyabiashara mdogo mdogo au mjasiriamali. Navuta subira, kwa mfano mwaka kesho na kuhakikisha kuna uchaguzi. Chaguzi zangu mbili zilizofanyika, chaguzi zangu mbili wewe mwenyewe nadhani kama mtu wa Mpanda uliziona. Mimi baada ya ushindi nilibebwa juu kwa juu. Mara mbili nabebwa juu kwa juu mpaka watu wanafurahia kwamba pale kweli kumetokea uchaguzi wa masoko. Lakini sio uchaguzi uliotokea saa hizi. Muulize hata kiongozi wa sasa ulipata kura ngapi? Hajui hata kura zilizopata. Kwa sababu alikuwa sio kiongozi halali, kwa sababu hakuchaguliwa halali na wafanyabiashara. Ndio maana kama nilivyosema mwanzo kwamba wako viongozi watano, siwezi kuwataja majina, lakini hata kura 50 hazikufika. Ndugu mtangazaji,
Kwa hiyo unataka kusema kwamba huu uongozi uliofanyika humu ndani ya ukoo wa haki.
sio wa huru na wa haki, na uongozi huu haufai na haufai, kwa sababu kwanza wangejitambua asingejiita viongozi, kwa sababu hawakuchaguliwa na wafanyabiashara. Walichaguliwa na watu ambao wanakuja kuemea, sio wafanyabiashara. Wafanyabiashara tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka ule walifanya mgomo wa wazi kabisa kutoa ushirikiano kufanya uchaguzi katika masoko haya.
Kwa hiyo una mpango wa kugombea tena?
Na mpango wa kugombea tena vizuri, na watu wananihitaji, kwa sababu muda ukifika utasema wenyewe. Watu wananihitaji kwa sababu mimi ni mpenda maendeleo na ninapenda watu. Unajua mimi uzuri wa bahati ni mtangazaji, hawa wafanyabiashara niliwalea kama watoto wa kuku. Unajua kuku na watoto wake unajua waliwalea, anawatafutia chakula na kumbatia mvua ikinyesha, sio kama bata. Bata, watoto wa bata wajitafutia wenyewe. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimewalea kama watoto wa kuku, kwa sababu ile kuwalea kama watoto wa kuku wananikumbuka na wanafurahi uwepo wangu mimi.
Unapenda nini sana katika maisha yako?
Napenda biashara.
Unapenda biashara.
Napenda kutetea raia. Napenda kutetea raia. Mimi napenda haki kwa kimsingi. Yaani usionewe, nisionewe. Napenda sana katika maisha yangu.
Na nimesikia tetesi kwamba unataka kugombea udiwani msimu ujao.
Ni mapema mno kulijibia hilo, ila nachohitaji mimi ni uongozi wa chama cha siasa cha CCM. Muda ukifika utasema na nitaingia.
Okay, na haupendi nini?
Sipendi dhuluma, sipendi dhuluma. Na ndio maana hata viongozi wanaojiita viongozi sokoni, maana nawaambiaga hakuna viongozi. Wanaojiita viongozi sokoni, mimi nawaita sio viongozi kwa sababu hawakuingia kwa haki na kwa halali. Ndio maana nakwambia sipendi dhuluma. Kwa hiyo siwatambui mimi mpaka leo. Siwatambui kama ni viongozi wa soko kabisa.
Na kama huwatambui kama ni viongozi wa soko, ila ikitokea unapata tatizo linalohusiana na soko unafanya nini?
Aha, hilo swali niliulizwa na mkuu wa kituo kwamba ikitokea unapata tatizo, kwa sababu si wale viongozi wa soko. Mimi naenda kwa viongozi wa mtaa ndio wanatambulika kwa serikali. Hawa hawatambuliki.
Na je, kwa nini kama je wewe na wewe je ungekuwa ni kiongozi ambao wa soko, ikaonekana mtu ana tatizo la sokoni na akaenda kwa kiongozi wa mtaa kipindi kile ambacho ulikuwa bado kiongozi wa soko, ulikuwa Unaweza liweza likasolve ile jambo likasolviwa.
Mimi kwa sababu uongozi wangu ulikuwa unaokiritimba, uongozi wangu ulikuwa ni wa ushirikishwaji. Nilikuwa naona vizuri sana kama unaenda kwenye kiongozi wa mtaa, afu kiongozi wa mtaa anakuja kwangu na kwa ushirikiano. Mimi nilikuwa very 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 sana, kwa sababu uongozi wangu ulikuwa sio ukiritimba.
Okay. Na inawezekana kiongozi wa mtaa akasikia kero za sokoni.
Kiongozi wa mtaa ndio mtaa wake huo, kwa sababu hii ni sehemu ya mtaa wa Buzogwe. Kwa hiyo kiongozi wa mtaa ndio sehemu yake, soko la Buzogwe ni sehemu ya mtaa wa Buzogwe.
Kipindi cha nyuma kidogo ukiwa mwenyekiti, tulishapataga tuhuma kwamba kiongozi wa mtaa alikuwa anaingilia swala zima la soko, na wewe ulikuwa mgumu sana kuweza kuingilika. Sasa kwa sasa wewe unasema unaweza kwenda kumuona kiongozi wa mtaa, hilo swala unalionaje?
Hilo swala nalionaje? Mimi ni kiongozi ambaye nilikuwa najitambua, narudia tena, ni kiongozi ambaye nilikuwa najitambua. Kwa hiyo kama nilikuwa najitambua, kile ambacho kilikuwa kinanishinda lazima niende kwa kiongozi wa mtaa, kwa sababu ndio kiongozi wa mtaa na ndio atakayekuwa shahidi wangu siku itakapohitajika kule mbele.
Okay.
Ndio.
Basi mimi nikushukuru kwa time yako. Labda ni swali la mwisho ambalo nataka nikuulize kwamba wewe kwa sasa unafanya shughuli za nani? Unafanya shughuli za swala la mwisho ambalo nataka nikuulize, kwa sasa wewe unafanya shughuli hapa sokoni na umesema uchaguzi au kukubaliana nao na mambo mazima na umeeleza vitu vingi sana kama Mtanzania mwingine. Una ushauri wako ni nini sasa kwa serikali kama hivi vitu kama hivyo visijitokeze?
Kwa sababu ule udhalimu ulitokea mwanzo mwaka juzi, na nisingedhani kwamba utatokea tena, na nidhani wafanyabiashara safari hii watasimama kidete, na nidhani wakisema wao wenyewe kwamba sidhani kama ile hali itatokea tena, kwa sababu kama walifaulu walifaulu kwa wakati ule, kwa sababu saa hizi wanajiona hata wao wenyewe kipenzi chao hakipo, kipenzi chao hayupo, sio kiongozi wao, na dhuluma iliyofanyika. Unajua, wanasema mtu anapotea wakati wa kwenda, wakati wa kurudi hapotei. Kwa hiyo kama walifanya mwanzo, walifaulu mwanzo, na sidhani kama safari watafaulu au watafaulu safari hii. Wafanyabiashara watakuwa makini sana katika kutetea kiongozi wao ambaye wanampenda, nadhani kama uchaguzi utatokea.
Naam, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Kishada Online TV, nilikuwa na Mr. Karata hapa. Kwa hiyo Mr. Karata ameongea vitu vingi sana kuhusiana na siasa jinsi zilivyokuwa zinaenda. Mzee Karata ni mwenyekiti wa soko mstaafu, angawa yeye akubali sana kwamba ustaafu kwa sababu gani? Uchaguzi uliofanyika anasema umegubikwa sana na rushwa na vitu mbalimbali za nani za mgongano mbalimbali. Cha mwisho ungependa kuongea nini kwa jamii kiujumla?
Cha mwisho ningependa kusema Watanzania wote tu watulivu. Baada ya kuwa watulivu nchi inakwenda, na kama tunavyoona, nadhani hilo swali limeulizwa hata juzi kati nikajibu hivyo hivyo kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kafungua mipaka. Saizi watu nchi jirani wanaingia katika nchi yetu, na jana nimetoka kuuliza maswali na dada mmoja kutoka makao makuu ya TCCIA Taifa, nilimuuliza maswali amejibu kwamba ni vyema Mama Samia akafanya vizuri sana baada ya kufungua mipaka ya nchi jirani. Kwa hiyo nchi kabia, yani tumeungana na dunia. Wakati wa mwanzo tulikuwa tumejifungia ndani, lakini saa hizi imekuwa nchi huru, na Tanzania kama ilivyo sio kisiwa, ni nchi. Kama ni nchi, nadhani Watanzania tunaona watu kutoka mbalimbali. Juzi nilikuwa Kigoma nikauliza, wakasema naam, saa hizi kidogo hata mabasi yanabeba raia. Kuna nchi jirani kama Burundi, Rwanda, Kongo, Uganda wanakuja kupitia Kigoma. Kwa hiyo mabasi saa hizi yanapata mpaka abiria saa hizi, wanafurahi sana watu.
Kwa hiyo uongozi wa sasa uko bomba zaidi kuliko uliopita.
Uko very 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 very. Amefungua mipaka mkubwa na hapa kazi iendelee
Hapa kazi au kazi endelee. Basi hongera sana kwa mama yetu Mama Samia, kazi iendelee. Mzee anasema kwamba uko vizuri sana. Wewe tunakupongeza sana mama. Kwa hiyo kwa uongozi mama yuko vizuri zaidi.
sana sana sana, na Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu na mwaka 2025 nadhani mimi nitakuwa mpiganaji mzuri sana kupitia yeye, mpiganaji wake mimi, ili arudi katika mamlaka.
Sawa sawa.
Ndio.
Basi mimi nikushukuru sana Mheshimiwa Karata kwa muda wako. Hadi wakati mwingine kama tukipata nafasi ya kuzungumza tutazungumza.
Asante sana mtangazaji, asante sana. Asante sana.
Basi mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Kishada Online TV, nilikuwa na Mzee Karata katika kipindi cha Zijue Skendo za Mtaa, Zijue Skendo za Taifa. Mpaka wakati mwingine, mimi niseme sina cha ziada, tuseme tu ajenda yetu kubwa ni kwamba muache mtoto akue. Kwa hiyo tuwache watoto akue, na mpaka sasa tumsapoti sana mama kama mheshimiwa alivyosema kwamba mama anafanya kazi vizuri zaidi. Kwa hiyo tumpe nafasi ya kufanya kazi vizuri zaidi, tusimchunguze sana. Basi mpaka wakati mwingine, bye.
Zijue Skendo Kishada TV na Robert Kasiza. Zijue Skendo na Kishada TV. Kishada TV, mwache mwana akue.